TV na BOIPLUS Media, tuko uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo wa Simba na Yanga. Hii leo kombe litabaki Kariakoo, lakini sijui ni Kariakoo ipi, Kariakoo ya Jangwani au Kariakoo ya Msimbazi. Nipo na mashabiki wa Simba Sports, wamevalia unyuzi zao za Simba Sports kama unavyoona, wamependeza. Dada, uzi mpya eh?
Ndio.
Umepata bei gani?
35 kwa vunja bei.
35. Ndio. Mbona hujapiga uzi mpya?
Hapa tumekosa, zimeisha.
Pole.
Asante.
Yes, tunaendelea kupiga nao story mbili tatu. Leo mnakwenda kucheza na mtani wenu Young Africans. Mchezo uliopita kwenye ngao ya hisani kama hivi mlipoteza. Fiston Mayele alianza kutetema na ndipo alipoanzisha staili yake ya kutetema. Leo mnakwenda kutoboa?
Leo tunatoboa, leo tuko hype, kuna ile vibe, uoni watu, angalia uwanja ulivyojaa. Leo tunaweza, leo Yanga mnalo.
Yaani kitu gani kinawapa nguvu zaidi ya kwamba leo mnaenda kuwafunga Yanga?
Kwa sababu tuna wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, afu tunaaminia kabisa mpaka wamewekwa kwenye uwanja, sio kitu rahisi.
Nani unamwaminia sana?
Naaminia wote kusema kweli, siwezi nikamtaja mmoja.
Kuna yule mmoja amesema hii lazima aanze first 11.
Anaweza.
Nani huyo?
Simjui jina.
Chama.
Chama ndio.
Okwa.
Oko anaweza.
Eh?
Leo tunatoboa. Yaani leo Yanga mnalala nje. Leo ligi, yani leo tunashinda leo mnalo.
Mchezo unaisha kwa dakika 90 au zitaongezwa hadi tutaenda matuta?
Itaongeza mpaka tukaenda matuta.
Ongeza mpaka matuta.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana bingwa atapatikana kwenye matuta.
Ndio.
Haya bwana, niko na shabiki mwingine. Mambo mzima.
Spa nzima tunatoboa kweli leo.
Leo mnatoboa kweli?
Leo ndo siku yetu, sio?
Au kwa sababu mlishinda goli 2 dhidi ya St George wenyewe wakafungwa?
Ndio, lazima ndio Yanga, yani Yanga hawatushindi sisi, hapana kweli.
Kwa hiyo unajiaminisha kabisa.
Najiamini sana sana.
Nani anafunga goli la kwanza?
Kwa kwanza yule Djordjevic, Dejan Djordjevic.
Mzungu.
Mzungu.
Leta mzungu.
Lazima mzungu aje. Ndio.
Mzungu lazima aweke leo.
Lazima aweke hata mbili.
Yanga wamesajili wana Stephane Aziz Ki aliwatesa sana hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini na kule kwao pia alienda akafunga goli. Hauoni akienda kuanza kutikisa nyavu za Simba Sports?
Hapana. Hapana.
Hawezi.
Hawezi.
Haya bwana, mimi nikutakia kila la heri. Ni aje mwanangu?
Fresh mwanangu.
Mzima. Leo unatoboa?
Kwema kabisa. Leo natoboa.
Mbona mnajiamini sana?
Kwa sababu Simba ni timu moja bora sana. Lazima tutoboe. Si unaona uzi huu? Oya, uzi mpya lazima utoboe.
Uzi mpya kila kitu kinakuwa
Lazima kila kitu kitoboe.
Lakini msimu uliopita
Kwanza uzi huu. Pia kwanza huu uzi huu. Imefikia wakati mpaka uzi umeuzwa 200,000, jezi hiyo moja. Nimeiuza mimi 200,000 jezi hiyo moja.
hivyo hivyo. Yaani mlisema tunatoboa tunatoboa, lakini ndio hivyo. Mwanangu Mayele akatetema.
Leo atetemi. Leo atetemi.
Kuna Stephane Aziz Ki.
Leo atetemi. Yaani leo atetemi leo.
Leo nani anaanza kufunga kwa upande wa Simba?
Mzungu. Mzungu, mlete mzungu.
Mzungu, mchezo uliopita mbona mlitoka mnalalamika sana.
Kwa sababu unajua yule mzungu bana amechukua kiatu cha mfungaji bora yule. Kwa hiyo lazima tutoboe leo. Simba lazima tutoboe.
Yanga analala.
Masikitiko. Namsikitikia sana.
Haya bwana, hao ni mashabiki wa mnyama Simba, Simba Sport. Mimi nimekuambia kombe litabaki Kariakoo. Sasa sijui ni Kariakoo ipi? Ni Msimbazi au ni Jangwani? Dakika 90 za mchezo zinakwenda kuzungumza. Hii ni BOIPLUS TV. Mimi ni professional player Diana Songa. Nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi, BOIPLUS TV kwa YouTube, BOIPLUS Media kwa Instagram. Tunaendelea kukupa updates za sports kupitia kurasa zetu. Unaweza kutufollow pia, unaweza kusubscribe.